Vunja Bei na sasa na Sunderland bilioni 2. Young Africans kwenye bajeti yao ambao wametuonyesha kwenye mkutano wao, mapato ya jezi ni milioni 300. Kwa maana na kwa picha nje tunaona kama Yanga ndio timu iliyouza jezi nyingi sana, na huwa anatuambia hivyo kwa sababu ya performance ambayo wameifanya. Kwako unaona ni sahihi kwa Yanga kuingiza milioni 300 kwenye jezi, ama Yanga wanatakiwa kutafuta mtu naye wamkabidhi ili wapate kibunda kingi kama walivyopata wenzao?
Unajua naliongelea kama mara ya tatu ya nne. Yanga walikuwa na mkataba wa bilioni 9.1, tuliambiwa ni kwa miaka 5. Ukigawa ile, ingawa walikuwa sema ule mkataba unakwenda unapanda asilimia 10 10, lakini kama ingekuwa haupandishi kwa asilimia 10 10, ukiupigia hesabu ile bilioni 9.1 ukaigawanya, nafikiri inakuja bilioni 1.8 kwa mwaka, kwa sababu Yanga walimkabidhi, sio ningia mkataba na GSM. Sasa mimi sijaelewa, ndio maana nilikuwa na hoji, na ukihoji bahati mbaya watu wanatoka kwenye hoja wanazungumza madudu, lakini mimi ninajua ukiona wanatoka wanazungumza madudu ni wale watu wa mtandaoni ambao wanaitwa kwa ajili ya kupoteza hoja, kupotosha hoja, kwa sababu mimi nakuwa najua dawa imeingia. Haiwezekani klabu kama Yanga ikaingiza milioni 300 kwenye jezi. Na wakati baada kwa nimelizungumzia hili swala nikaambia tena kwamba alikwenda Ally Kamwe akalifafanua kwenye mahojiano na nafikiri na Wasafi, akasema zile jezi klabu ilinunua ikauza klabuni kwao pale. Sasa kwa ni ajabu unamuuzia mtu jezi afu nawe unazinunua tena unakwenda kuziuza. Kwa nini yule anayeuza usimpe ile duka pale klabuni kwako, mkaingia mkataba yake akalipia duka, akauza jezi zako zaidi ili kukuingizia faida, si ndio? Au akaingiza faida yeye ili msimu unaofuatia mkamweza kumfanya bana, kumshawishi tupe mkataba mzuri zaidi, kwa sababu mkataba unaweza ukaboreshwa katikati. Kwa hiyo kwa ile ya 300 nafikiri ina kitu inatuonyesha kwamba hakikuwa sawa sawa. Najua kimekuja kujaribu kutetewa baadaye, lakini Yanga haiwezi kutegemea shilingi milioni 300 za jezi kwa msimu mzima. Ukifanya hivyo ni kuidhurumu Yanga, na dhuluma huwa ina mwisho wake. Kwa hiyo kama nilikuwa ni hivyo na kama ndio kilichoelezwa pale ni sawa sawa, hilo ni tatizo kubwa sana. Badala yake sisi tungependa kuona kwenye ile budget, mfano tunatarajia kuona Simba kwenye mapato msimu wakisema kwamba wameingiza kiasi fulani, tuzione zile bilioni 2 za vunja bei za Sunderland zikiwekwa pale kwa maana ya sehemu ya kipato, lakini sio Simba wameuza jezi kiasi gani. Sisi tunachojua sasa hivi Simba hawauzi jezi. Simba wanauza jezi sasa, na Yanga wanauza jezi kwa mujibu wa mkataba. Sasa faida ya jezi inatokea wapi? Katika hali ya kawaida tu ukiliona hilo utalielewa. Kwa mimi ninaamini wana nafasi ya kulibadilisha.
Lakini pia kwenye issue ya bonus imezua front, tumeona pale ni bilioni 2 bonus na hamasa kwa wachezaji. Watu wanahoji masuala ya bonus na hamasa inakuwaje kwenye klabu hiyo? Si masuala ya mdhamini ama mwekezaji ndo anatakiwa kutoa hiyo fedha kwa ajili ya kuwapa motisha na hamasa timu ifanye vizuri?
No, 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 no. Mimi naona watu wanachanganya. Bonus inatolewa na club na part of the bonus inatoka labda kwa watu mbalimbali ambao watakuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia, lakini club ndio inatakiwa kuwa ya kwanza kutoa bonus ya wachezaji. Kama mkishinda tutawapa kiasi fulani, club ndio inatakiwa ianze. Lakini mimi bahati mbaya nimeona mara nyingi kila bonus ikitoka, unajua watu wana haki pia ya kuuliza. Kila bonus ikitoka nasema imetolewa na GSM. Ikitokea bonus imetolewa, umeshaelewa? Hiyo pia na yenyewe inawezekana ikawa inachanganya watu. Lakini klabu ni part ya kutoa bonus ya wachezaji wake. Wachezaji unawapa mshahara na motisha, ndio kinachotakiwa, si ndio? Na niliona watu wamechanganya eneo kuna pale, kuna fedha imewekwa ya chakula, kuna fedha si imewekwa ya kambi, alafu kuna fedha imewekwa ya maandalizi ya mechi ambao ni billion something, inawezaje ikawa sehemu ya maandalizi ya mechi? Sasa ile na pia na yenyewe imezua mjadala mkubwa. Ndio maana mimi nilikuwa nasema jambo moja kwenye hii mikutano. Mmeiona mikutano imekuwa miepesi sana, na majibu ya mikutano hii hata ule wa Simba yamekwenda kuwa majibu yanatafutwa baada ya mechi baada ya mkutano kuwa umefanyika. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu wanaokwenda kwenye mkutano pia wanachama wa hizi klabu wanakwenda picnic. Hawaendi pale kukaa wakahoji. Unajua wao ndio wamiliki wa zile klabu. Wako pale wanashindwa hata kuuliza, bana, mmesema milioni hizi kivipi? Hebu mtufafanulie. Tunadaiwa bilioni 4 na nani na nani, tunazilipa vipi, kwa mfumo upi, tunatarajia kumaliza haya madeni lini? Si umeshaelewa? Lakini wanachama hawawezi kuhoji kwa sababu kila mwanachama anayekwenda pale akibahatika kuingia mle ndani anaona kama vile kapewa, yani utafikiri yani nafasi kubwa, ndio wasikia nashukuru Mungu kuwepo kwenye huu mkutano. Ule mkutano ni wa kwako wewe, na kuna wengine mle wameingia wakiwakilisha makundi ya watu. Kama wewe umekwenda pale hoji, kwa sababu kuhoji sio kwamba wewe unakuwa ni mtu mbaya. Unahoji ili uweze Kusaidia baada ya kupata ufahamu wa kile kitu. Na saa zingine unajua mpira zaidi kuliko hata walio ndani ya hizo klabu, si ndio? Kwa wanachama pia na wenyewe ni chanzo cha hizi klabu kutofanya vizuri inapofikia kwenye swala la mapato, especially unakwenda kwenye ile mikutano kwenda kusema ndio ndio ndio, baada ya pale
Wao timu ikishinda kama timu inapata matokeo kwao waga hawana kelele. Wao wana enjoy, wanakwambia uwanja nini?
Lakini hata
Teams nimechukua makombe mawili, medali imenipeleka Ikulu. Ah bwana, maisha yangu ni furaha ya ushindi tu. Nimemfunga mtani, nimechukua ngao jamii. Pia tunao wanachama hilo wenye attitude ya namna hiyo.
Na nakubaliana na wewe kabisa. Umezungumza kitu cha msingi sana kwamba watu wanaamini furaha na ni furaha ya muda mfupi, na ndio maana maisha ya Yanga na Simba imekuwa ni short term plans, hakuna long term plans. Wewe angalia timu kama Yanga leo wanajisifia na makombe yao haya na hatua waliofikia, hawana hata uwanja wa mazoezi. Nani? Lakini ukiwaambia watu watasemaje, mbona AC Milan na Inter Milan haina uwanja? Sahihi, kutokana na Italia viwanja, si ndio? Kama nimesikia swala la Simba Yanga wanajadili kuongeza kipande cha ardhi, lakini ukiachana na hiyo, Yanga walitakiwa kuanza kwanza, hamtaki kuwashauri na nyinyi hamtaki kusema, ni hiyo hiyo kuogopa chao kwamba Yanga wanatakiwa wawe wana uwanja wa mazoezi kwanza.
Kuongeza kipande cha
Unakwenda kuwa na uwanja wa mechi, una uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mechi hauwezi ukachezewa mazoezi hata siku moja, labda kesho kuna mechi mnakwenda leo kupata pitch feeling na kadhalika, umeshaelewa, au mara chache kutokana na mapendekezo ya kocha, lakini uwanja wa mechi unabaki pale kama sehemu ya uwanja wa mechi. Mnatakiwa kuwa na senta yenu ya mazoezi. Yanga tayari wana kiwanja kule, si ndio? Kule ndio itakiwa wajenge na Kigamboni, na haiwezekani ikawa kila mwaka nini mpya ile map mpya.
Kigamboni. Map mpya, mchoro mpya wa uwanja.
Kuna kale kengine nilikaona juzi, Yanga Yanga, unaonyesha sehemu magari yamepaki pale, sijui nini Kigamboni itakavyokuwa.
Yanga Athens.
Ile Kigamboni bado haijajengwa. Kabla haijajengwa kumekuja tena issue ya Jangwani na yenyewe, na hii ramani ya Jangwani nikihesabu ile ya Manji, alafu nafikiri toka amekuja JSM ziko mbili, sawa, si ndio?
ramani ya Jangwani
Kwa hiyo itakuwa mkutano mwingine tutarajia tena kupata ramani nyingine tena. Haiwezekani ikawa hivyo. Hawa wanachama kwani wao wanaogopa nini? Kwamba ukimhoji mtu ataondoka? Ukimhoji mtu kama ana nia nzuri ndio atabaki, na kile ulichompa kama ni maoni mazuri atakirekebisha na kukufanyia kazi. Ukiona mtu umemhoji ameondoka, basi ujue kulikuwa kuna walakini.
Rais amesema amalizi muda wake Engineer Hersi kwenye kipindi chao wanakishomo dude limeshakaa pale watu 15 ikibidi hata hadi 17,000 20,000 pale kaunda miaka 4 ya uongozi wake, si temu moja miaka 4 anatoka miaka 4 pili.
Muda wake ni muda gani? Yaani umalize kujenga uwanja wa watu 15,000 kwa hiyo miaka 4. Kwa kipato imebaki mitatu.
miaka mitatu sasa imebaki. Yeah.
Kwa kipato cha Yanga kipya ni mikopo wanafanyaje?
Maanake project ianze. Uwanja utakuwa na mataasisi ya kifedha yatakuwa yamesimama mabenki pale, ule uwanja utakuwa na mabenki karibu matatu amesema.
Wadhamini
Kweli kwa kweli kwa hilo tusimkatishe tamaa, tumwombee dua. Sababu kama atakuwa na wazo zuri kama hilo, sisi tukianza kusimama sasa hivi kumkatisha tamaa hatutakuwa watu wazuri, lakini tumkumbushe tu kwamba unapotoa ahadi unahitaji kuitekeleza. Kwa hiyo kama na hiyo plani, maana yake ana nia nzuri. Mimi hata akitoka pale amesimamisha hata nguzo tu na majukwaa tumeanza kuyaona, pia na yeye nitampongeza hata kama atakuwa hajamaliza, kwa sababu najua sio kazi ndogo na inahitaji kujiamini na kufanya hasa kwa mipango, kwa sababu ukiangalia bajeti ya bilioni 17.8 alafu kama amebakiza milioni 500 tu kwenye account, 581 kwenye account approximately, maana yake itakuwa 600. Kama imebaki hiyo kwenye account, maana yake nini?
Kwamba matumizi ni makubwa sana na mnachoingiza sio kikubwa sana. Sasa kama hiyo milioni 500 kwa mwaka mzima, milioni 500 ukiingiza pale kwenye uwanja ujengee, ni kitu kidogo sana. Sasa plani yao ni nini? Mikopo. Lakini hii mikopo unayosema ataacha amesimamisha, hii mikopo pia italipwa vipi? Sio kwa ni deni kubwa, baada ya muda Yanga wameshindwa, ule uwanja wa Yanga unachukuliwa na yale mabenki ndio yanakuwa yenye uwanja. Kwa kuna vitu vyote vya kuvipanga, kwa sio akaacha amesimamisha alafu madeni huko yameizidia Yanga. Watu unakopa pia lazima uendane na balance ile kwamba madeni yasije yakawa makubwa zaidi kuliko kipato chenu. Kwa hiyo vitu viko vingi, na kama ana nia hiyo, mimi naamini anaweza akachakata. Yeye ni engineer, naamini mule ndani ya Yanga kuna wataalamu wa fedha kadhalika ambao watakuwa wanajua vitu vingi kuliko sisi. Niseme hivi, tunamuombea dua, wazungu wanasema time will tell.
Bilioni 20, bilioni 20 Simba na Yanga bajeti zao. Ukitizama kwa uhalisia hivi vilabu vyote vikubwa vimefikia kwenye kuwa na bajeti ya kiwango hiyo kwa mwaka. Ikiwa Simba tu thamani yake iliwekwa na serikali bilioni 20 kwa mwekezaji. Na Yanga ni around huko kwa haijafanyiwa kabisa ule ukaguzi moja kwa moja ikiwekwa thamani yake ni hivi, lakini hizi klabu zote zimetangaza bajeti na kuweka bilioni 20 kwa mwaka.
Yanga amesema bilioni 20 na
20 kwenye mwaka huu ambao hii inaanza.
Bilioni 20 mwaka 2023 2024.
Na Simba tumeona jana Dodoma imeboostiwa kutoka 13, imeongezwa kidogo nundu mpaka 20 na kama hivyo.
3 23.
Unaziona hizi klabu zetu kweli kwa uhalisia zinaweza kuishi kwenye bajeti kweli, au ni ile kukomoana tu kwenye vichwa vya habari?
Unajua Yanga na Simba wanaweza kuwa na bajeti kubwa zaidi ya hizo kama watakuwa wana nia ya kufanya hivyo. Lakini hebu tujiulize kitu. Unajua vitu vina vichache. Ukichukua fedha wanaoingiza kwenye SportPesa Yanga na Simba pale kwenye Mbezi, alafu chukua wale wadhamini tu wa hesabu, chukua yale mapato yao ya hesabu, uangalie wanaweza kufikisha hizo bilioni 20?
Hapana,
Haiwezekani. Ni katika ile, na ndio maana nimewaambia nyinyi sasa hivi vijana mmekuwa waoga. Unaogopa kuingia kwenye zile facts ukazichanganua ukazitoa, kwa sababu unaambia ukisema tu vichawa watanishambulia. Mimi hapa nashambuliwa na chawa wakubwa, wadogo, wanene, binadamu mimi wote.
hadi
Unaona nabadilika, unaona kitu nakikosa, unaona napata shida yoyote, si unaona vile nazidi kung'aa. Umeshaelewa? Ndio. Semeni hizi club, ndio maana nimekuambia kuna mihemko, wanataka kuonyeshana. Wale wanaowaambia kwamba kuna mapato tumeingiza shilingi fulani, hadi madeni wanayaweka upande huo. Fedha ile walioikopa inajulikana kama sehemu ya kipato. Kuna mambo mengi sana, kuna makosa. Kwa hiyo inawezekana Simba nao wameona hii sasa tutangoja tuongeze tufikie hapa, ambayo siku ya mwisho ni mzigo kwenye hizi klabu. Kwa nini? Leo Simba wakiwa hawana Mo na Yanga wakiwa hawana GSM, kwenye budget hii wanaweza wakaenda? Hii sio budget yao, wanaweza waka-accelerate kwenye budget sahihi zaidi. Ni sawa sawa na kusema hakunaga mtu kapata mafanikio kwa kunyenyemea. Sijui unanielewa? Ukiwa umesimama hivi perfect, utaweza kukimbia kwenye mwendo unaotaka. Hebu jaribu kunyenyemea afu jaribu kukimbia. Kunyenyemea huwa ni kitu cha muda mfupi tu. Unahitaji kitu labda unainuka vile, si ndio? Lakini ukitaka kupata kitu sahihi lazima uwe hivi sahihi, utaweza kwenda kwenye mwendo ambao unauweza na mwendo ambao ni sahihi. Kwa hiyo budget zile ukiziangalia ni budget zile za kuonyesha na unajua Simba umeona Yanga wamesema hivi, Simba leo. Yaani kakisema kitu na Yanga na Simba wanasema, kakisema kitu na Simba na Yanga wanasema. Yaani hawa ndio mtu anasema Kulwa na Doto mwanzo nilikuwa naona kama anawakosea, lakini anapatia kabisa. Kila kitu wanataka washindane bila sababu za msingi. Simba hawawezi wakashindana kwa budget. Yanga hawawezi wakashindana kwa budget. Wanaweza wakashindana kwa maendeleo na mafanikio wanayoyaleta.
Bwana bosi, asante.
Asante sana. Jamani,